Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Leo nawaletea mapishi ya katlesi za kuku. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ikiwa muna maswali au munahitaji maelezo zaidi. Kwa hiyo hapo niko na kuku wangu ambaye kwamba nimemchemsha pamoja na chumvi na kitunguu thomu, kisha nikamtoanisha akawa vipande vidogo vidogo kama hivyo. Kisha nitatia pilipili manga, mdalasini, dania ya unga, limau, lakini unaweza ukatumia ndimu kama huna limau. Kisha nitaiweka tena motoni kwa sekunde kadhaa. Alafu nitatia carrot, kitunguu maji. Carrot nimezigrate kama hivyo mnavyoona. Alafu nitatia kitunguu maji, pilipili boga ambazo kwamba nimezikata ndogo ndogo kama hivyo, dania. Kisha nitakoroga vizuri. Ukipenda kitunguu maji na pilipili boga unaweza ukazipika kando, ukazipika tu kwa muda mchache, alafu ndio ukazichanganya hapa. Lakini pia unaweza ukafanya tu kama hivi nilivyofanya mimi. Sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Kwa hiyo hapo niko na viazi vyangu ambavyo kwamba nilivichemsha pamoja na chumvi, kisha nikavitia limau, nikaviponda, nikavitia na limau. Kwa hiyo sasa nitaanza kufunga katlesi zangu. Utazifunga vizuri kwa makini, shape ya round kama hivyo, size unayotaka mwenyewe. Na hakikisha unafunga vizuri, mahali kwingine kusiwe kwembamba zikapasuka karaini. Hivyo unaweza kama nilivyotangulia kusema ukafanya shape yote. Kwa hiyo ndo kama hivyo ziko tayari. Hapo niko na yai yangu moja ambalo kwamba nimelipiga pamoja na chumvi kidogo. Kwa hiyo nitaanza kuchoma, kisha nitabandika mafuta motoni, na ikishapata moto nitaanza kuzichoma katlesi zangu ambazo kwamba nilizichovya kwenye yai. Na hakikisha mafuta karaini unatia mengi kiasi cha kwamba yatafinika zile katlesi wakati wa kuzichoma, kwa sababu ukitia mafuta kidogo kiasi cha kwamba katlesi zitakuwa zinaonekana juu, yani mafuta hayakufinika vizuri, katlesi huenda zikapasuka. Kwa hiyo kwa mafuta ya kukaangia katlesi hakikisha unatia mingi mpaka yafinike katlesi, katlesi ziingie ndani ziwe zizame. Kwa hiyo upande mmoja ukisha geuka rangi, nitageuza na upande wa pili. Na hakikisha unazigeuza kwa tahadhari ili zisipasuke. Kisha baada hapo nitazitoa katlesi zangu kwenye karai, nizitie kwenye hiko kidude cha tundu tundu ili katlesi zitoke mafuta. Na baada hapo katlesi zetu ziko tayari kama mnavyoona. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kunifollow Instagram na kunitag ikiwa mtajaribu mapishi haya. Asanteni sana.